Baadhi ya wananchi katika maeneo tofauti nchini wamesema kuwa bajeti ya mwaka huu inastahili kumpunguzia mwananchi mzigo hasa wa ushuru unaotozwa bidhaa za kawaida. Wengi wamelalama kuwa tandavu ya korona imekuwa mzigo kwao kutokana na ukosefu wa ajira na mapato, na ushuru zaidi huenda ukaathiri zaidi hali yao ya maisha. Haya ndio baadhi ya maoni yao.
Balozi Ukur Yatani Kanacha akitarajiwa kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka 2021 2022 hii leo, tuliweza kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Garissa kuhusiana na hisia zao mseto na yapi ambaye wanatarajia kutoka bajeti hii ambayo yatasomwa hii leo, na haya ndiyo waliolisema.
Budget ni jambo la muhimu katika maisha ya nchi ama mtu binafsi, lakini budget ya Kenya haifai kwa sababu mahitaji ya mwananchi inazidi kuongezeka, na mahitaji ya mwananchi ikiongeza kuzidika, maisha inakuwa mgumu. Mfano mimi saa hii nimestaafu, niko na watoto kwa shule, niko kwa shule ya upili. Maisha yanazidi kuwa ngumu, na hayo yote yanatokana ni kuongeza ushuru bila mpangilio ama bila kushauriana wananchi.
Hii kama budget itakuja kusaidia sisi, kama sisi ni watu wa taxi, mafuta imeenda juu, ushuru imeenda juu, mkate imeenda juu, chakula imeenda juu, kila kitu imeenda juu saizi. So hakuna, hatuwezi kusaidia sisi budget.
Serikali kwanza iangalie budget vizuri juu inaumiza mwananchi wa kawaida. Kila kitu anaongeza bei, na sasa mwananchi wa kawaida anaumia sababu siku hizi kazi imeisha. Kuna kazi ya waangalie budget vizuri ama watafutie kila mtu kazi.
Mambo ya kwenda kila maka kwenda kwa IMF kwenda kukopa kiholela na haitumiki vile inatakiwa. Unaweka mzigo juu ya mwananchi. Je, watarajia mwananchi ataishaje?
Yote tisa ni kwamba wengi wa wakazi ambao tuliweza kuzungumza nao kwenye kamera na wale ambao tulizungumza nao walikuwa wakilalamikia ushuru wa juu kwa bidhaa muhimu ambao wengi wao wanaitumia, na wanaitaka serikali iangalie upya bajeti hiyo ya makadirio ya mwaka 2021 22. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.
Ni jumla trilioni 3.6 ambayo waziri wa fedha Ukur Yatani anatarajiwa kusoma hii leo kwenye bajeti kuu ya mwaka wa 2021-22. Ni kutokana na hilo ambapo tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Wajir kuhusu matarajio ya
Sumbua na hatuna kitu, hatuna chenye tunafanya. Naomba Mheshimiwa Rais ingililia kati utusaidie na hiyo madeni ishe.
Sasa hii ningependa kuongea kwa rais direct, nimwambie pande ya mafuta, jameni, mafuta imeongeza sana. Tuko na shida kwa mafuta, hata ukipanda pikipiki distance yenye ulikuwa unalipishwa 50 unaambiwa ni 150. Yaani imekuwa mbaya kabisa. Sasa hata uchumi imeharibika, sisi tuko na mashida mingi sasa.
Madawa karibu, atuongezee madaktari tena, tujichunge kabla madaktari waje kujichunga. Sisi tunaomba rais wetu Uhuru Kenyatta aongeze madaktari, apee vijana kazi ili tuweze kuendelea mbele. Corona imefunga vitu mingi, hakuna vibarua, hakuna pale utakimbilia. Sasa tunataka kufika kwa Mungu na ni mbali.
Because kila kitu inagusa president. Kila kitu president anaharibu. President anafaa kujiangalia na yeye aangalie timu yake ni gani yenye na muadvise.
Naam, asante sana.